Leo tunaingia Suratu Ibrahim. Suratu Ibrahim ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka. Suratu Ibrahim Makia ni sura ya Maka, na huko nyuma tushawahi kufafanua inaposemwa sura ya Maka au sura ya Madina ya kusudiwa nini, kwamba sura zimeteremka katika sehemu tofauti tofauti, lakini kiuteremshaji utakuta inanasibishwa na maeneo mawili tu, aidha Maka au Madina, wakati zimeshuka katika maeneo mengine ukiacha hayo tofauti tofauti. Tuliwahi kuzungumza kwamba zimegawiwa katika vile vipindi vya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimegawika kwa mujibu wa vipindi alivyoishi Mtume, kwamba Mtume sallam kuna kipindi cha miaka ya utume 13 ameishi akiwa Maka, na kipindi cha miaka 10 ameishi akiwa Madina. Kwa hiyo zile sura zote zilizoshuka kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aishi Maka, hata kama ilimshukia alikwenda kutembea Madina kwa safari zake, kwa kazi zake, sura hiyo iliitwa ni sura ya Maka. Tufahamiana eh? Hata kama ilishuka katika maeneo mengine yasiyokuwa ya Maka, lakini kwa kile kipindi ambacho yeye maisha yake aishi Maka, basi ziliitwa sura za Maka. Na vile vile sura zilizoshuka kipindi kile Mtume ashahama Maka, ashahaji, yuko Madina, basi sura hizo ziliitwa ni za Madina, hata kama zilishuka Maka. Ziko nyingine zilishuka Maka, Mtume kaja Maka katika hija, lakini zikaitwa ni sura za Madina au aya za Madina, kwa sababu ni kile kipindi ambacho Mtume anaishi Madina. Kwa hiyo sura Ibrahima ni katika sura ya Maka, ina aya 52, ayatuha 52, ina aya 52. Min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio na malengo makuu ya sura hii, lengo lake kubwa sura hii ithbatu qiyami rasul, imekuja kuthibitisha qiyamu rasul, usimamaji au usimamiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilbayani, kwa kuwabainishia watu hukumu ya dini yao, walbalagh, na kuwafikishia ujumbe, lakini pia watahdidi, na kuwakemea, kuwapa makemeo makali, almu'ridina, kuhusiana na wale waliokuwa wamepuuza, an atbaihim, miongoni mwa wafuasi wao, kuja kuwapa makemeo bil adhabi, ya adhabu. Min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio na malengo ya sura hii, ithbatu qiyamu rasuli, imekuja kuthibitisha usimamiaji wa rusuli, sio rasuli, samahani, ithbatu qiyami rusuli, uthibitishaji wa usimamiaji wa mitume, kwamba mitume wamekuja duniani kusimamia nini? Bilbayani, kusimamia kuwabainishia watu mambo, walbalagh, na kuwafikishia mambo, ujumbe. Lakini watahdidi almu'ridin, na kuwakemea wale wenye kupuuza, an atbaihim, miongoni mwa wafuasi wao, kuwakemea bil adhabi, kwa adhabu ambayo itakuja kuwapata. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra, unasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anajua makusudio ya hizi herufi Alif Lam Ra. Tulishazisoma huko nyuma, wengine wakazifasiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Miongoni mwa tafsiri kwamba Allah anatoa challenge kwa wale wanaosema kwamba Mtume sallam Qur'ani ametunga yeye, basi Allah anawapa challenge kwamba Alif Lam Ra, harufu zilizotumika ni hizi Alif Lam Ra, na nyie tumieni.
Muweze kuleta kitu kama hichi. Kitabu hicho ni kitabu anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako Muhammad. Lengo la kuteremshwa kitabu litukhrija nnasa, ili uwatowe watu minadhulumati, kutoka kwenye viza mbalimbali vya ujinga na upotovu, ila nuri, kuwapeleka katika mwanga. Lakini yote hayo uyafanye biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, ila siratil azizi, katika njia za yule mwenye nguvu, alhamidi, mwenye kuhimidiwa. Alif lam ra, Allahu alam bimuradihi. Kitabun, hichi ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako, litukhrija nnasa, ili uwatowe watu, minadhulumati, kutoka kwenye viza. Hapa dhulumati imekuja kwa jamu muannathi salimi, kwamba viza viko vingi, viza viko vingi, kuna ujinga, upotovu, sijui kitu gani. Ndio maana ametaja dhulumati kwa jamu. Lakini ila nuri, nuri imekuja katika mufradi kuonyesha kwamba mwanga, nuru iko pahala pamoja, si pengine. Kwa hiyo kuwatoa katika viza, ila nuri, kuwapeleka katika nuru, biidhni rabbihim. Lakini huko kuwatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru inategemea kwa idhini ya Mola wao. Kama Allah hajaleta idhini, kitabu utaletewa na utawasomea watu na hawatotoka kwenye viza kwenda kwenye nini? Kwenye nuru. Ni mpaka Allah alete idhini yake kwamba huyu kumtoa kule kumpeleka huko, kumpa taufiki yani. Ila siratil azizi, katika njia ya yule mwenye nguvu, alhamidi, mwenye kuhimidiwa. Na sirati njia kwa maana ya dini na kusudiwa jamani, lakini inaitwa njia kwa sababu njia tabia yake ina tabia hivyo hivyo inamfikisha mtu kule kwa hala ambako kwa takiwako, ndio maana inaitwa sirat, inafananishwa kama na njia, lakini inakusudiwa dini. Alif lam ra taqaddama alkalam, asema hii alif lam na ra ishatangulia mazungumzo ala nadhairiha, kwenye harufu ambazo zafanana nazo, fi bidayati sura, katika mwanzo wa suratul Baqara kule tulizungumzia tafsiri zake. Hadha alquran, Qurani hii kitabu ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumeiteremsha kwako, ayuha rasulu, ewe mtume, litukhrija nnasa, ili uwatowe watu, minal kufuri, kutoka kwenye kufuru, waljahali, na ujinga, wadhalalati, na upotovu, uwapeleke wapi? Ila limani walilmi, uwapeleke katika imani na kwenye elimu, ujuzi, walhidaya, na uongofu, lakini biiradati llahi, kwa matakwa ya Allah taala mtukufu, wa maunatihi, na kwa msaada wake, ila dini lislami, kuwapeleka watu katika dini ya Kiislam, alladhi huwa tariqullah, ambayo dini ya Kiislam ndiyo njia ya Allah, alazizi, mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yoyote, almahmudu, ambaye ahimidiwa na kusifiwa, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Alif lam ra taqaddama alkalam, imeshatangulia mazungumzo au maneno, ala nadhairiha, kuzungumzia harufu zile kufanana na hizo, fi bidayati surati al-Baqara, katika mwanzoni mwa suratul Baqara. Hadha al-Quran, Qurani hii, kitabun, ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako, ayuha rasulu, ewe mtume. Lengo la kuteremshia kitabu hichi litukhrija nnasa, ili uwatowe watu, minal kufuri, kutoka kwenye ukafiri, waljahal, na kwenye ujinga, wadhalala, na upotovu, ila limani, uwapeleke katika imani, walilmi, na elimu, walhidaya, na uongofu, biiradati llahi, wa matakwa ya Allah taala mtukufu, wa maunatihi, na kwa msaada wake, ila dini lislami, katika dini ya Kiislam, alladhi, dini ambayo huwa tariqullahi, ndiyo njia ya Allah alazizi, yule Allah aliyekuwa alazizi, mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadu, asiyeshindwa na yeyote kwa nguvu zake. Almahmudu, mwenye kusifiwa au mwenye kuhimidiwa, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Allahi, Allah alladhi, ambaye lahu ma fi samawati. Hii Allahi unaweza ukashangaa kwa nini imekuja mwanzoni halafu imepata kasira. Unaweza ukaona kama ni mubtada, si mubtada, hii ni badali eh? Ni badali ya neno gani? Alhamidi. Tuko pamoja? Ni badal ya neno alhamid. Wasema albadal ni katika tawabi'i, ni katika vitu ambavyo vinafuata. Tawabi'i ziko aina nne, kuna atfu, badal, taukidi na naat. Vitu hivi vinne ni katika tawabi ambavyo vina tabia ya kufuata lile neno la nyuma yake lilivyokuja. Kwa hiyo hii ni badal, imekuja kufuata neno alhamid, kwa kuwa alhamidi ni majururu na hii imekuwa Allahi. Sio kama tufahamiana, waitikiana tu wengi waitikiana, lakini wachache ambao pengine tunakwenda pamoja. Ni masala ya kinahau hayo jamani, na huwezi kuyaepuka. Napenda sana kukariri sana haya maneno kusema jamani, usijaribu kusoma kavukavu ukawa wewe umeikubalisha mwenyewe unasoma dini, lakini unasoma Qur'ani kavukavu, unasoma tu hadithi kavukavu, wasoma tu vitabu vya fiqh vikavu vikavu, hautaki kusoma zile fani, ni shida. Kwa hiyo hapa inawezekana na haiwezekani, inaonekana ndivyo ilivyo kwamba hapa nitakuwa nazungumza na watu wachache. Sijui mambo ya badal, kwa nini imekuja kisira hapa na wakati iko mwanzo. Unaweza ukashangaa wewe ukahisi pengine kama ni mubtada kwa kuwa yuko mwanzo na mubtada kuwa marfuu. Sasa hii mbona imekuja majururu? Si mubtada, hii ni badal, imetokana na mlolongo wa nyuma. Tuko jamani eh? Imekuja vipi? Biidhni rabbihi eh? Ndio kesi imeanzia hapo. Ila nuri, ila harfu jari eh? An-nuri ismu majruru, biidhni ba'u pia harfu jari, idhni imekuwa majruru, rabbihim sawa eh? Idhni rabbi ni mudhafu ilaihi sawa, imekuwa majruru. Ila tena harfu jari, sirati ni majruru ila al-azizi ni mudhafu wa sirati, sirati al-azizi. Kwa sirati ni majururu bi ila al-azizi imekuwa ni mudhafu ilaihi, maanake sirati ni mudhafu, al-azizi ni mudhafu ilaihi. Alhamidi ni naatu ya al-azizi, naatu ya tuwal manuta eh? Sasa Allahi hii ni badalu min kalimati alhamidi. Hiyo njia hiyo Allahi ni ya Allah, alladhi ambaye lahu ma fi samawati, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardi, na vilivyoko ardhini. Wa wailun, ole wao, adhabu itawathibitikia nani? Lilkafirina, wale makafiri wenye kukufuru, min adhabin shadidi, kutokana na adhabu kali kabisa. Allahi alladhi, njia hiyo ni ya Allah ambaye lahu ma fi samawati, ni vyake yeye kwa kuvimiliki na kuviendesha vyote vilivyoko mbinguni, wama fil ardhi, na vilivyoko katika ardhi. Wa wailun, tena ole wao, adhabu kali, lilkafirina, kwa wale wenye kukufuru, min adhabin shadidi, kutokana na adhabu kali watakayoipata. Allahi alladhi lahu wahdahu, Allah ambaye yeye pekee ndiye mulku ma fi samawati, ana umiliki wa kuvimiliki vilivyoko mbinguni, walahu wahdahu, na kwake pekee mulku ma fi ardhi, ana umiliki wa vile vilivyoko ardhini. Fahuwa almustahiqun, kwa hiyo yeye ndiye anastahiki an yu'bada wahdahu, Kuabudiwa pekee, wala yushrak bihi shay, wala hafai kushirikishwa na chochote, min khalqihi, katika viumbe wake. Wasayanalu alladhina kafaru, na watapata wale waliokufuru, adhabun qawiyun, itawapata adhabu yenye nguvu sana. Allahi alladhi, Allah ambaye lahu wahdahu, ni vyake yeye pekee, mulku ma fi samawati, ufalme wa vile vilivyoko mbinguni, walahu wahdahu, na ni vyake yeye pekee mulku, umiliki na ufalme, ma fi ardhi, wa kumiliki vyote vilivyoko ardhini. Fahuwa almustahiqu, yeye ndiye anastahiki, an yu'bada, kuabudiwa, wahdahu, pekee, wala yushraka bihi shay, wala asishirikishwe na chochote, min khalqihi, katika viumbe wake. Wasayanalu alladhina kafaru, na watapata wale waliokufuru, adhabun qawi, itawapata adhabu iliyokuwa kali sana yenye nguvu. Alladhi Allah, alladhina, wale makafiri ambao yastahibuna alhayata dunia, wapendelea zaidi maisha ya dunia, ala alakhira, kuliko akhira. Halafu wayasudduna, wakawazuia watu, an sabilillah, kutokana na njia ya Allah, ni dini yake. Wao hawataki kuifuata, wakawazuia na wengine wasifuate ile njia. Tena wayabghunaha iwaja, wakajaribu kuitia kasoro ili ionekane haifai. Ulaika fi dhalalin ba'id, hao wako katika upotovu uliokuwa mbali sana na haki. Alladhina, makafiri ambao yastahibuna alhayata dunya, wanapendelea zaidi maisha ya dunia, ala alakhirati, kuliko akhira. Wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu kuifuata njia ya Allah, ni dini yake. Wayabghunaha iwaja, na wanaitia kasoro katika kuwazuia watu, wanajaribu kuonyesha kasoro kwenye hiyo dini ili watu wasiweze kuifuata. Ulaika fi dhalalin baidi, hao wako katika upotevu wa mbali sana, yani wamepotea mbali sana na haki. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, yu'thiruna alhayata dunia, wanachagua zaidi na wameathirika na maisha ya dunia, wama fiha, na yaliyomo duniani, min naimin zail, kutokana na neema zenye kuondoka, ala alakhira, kuliko akhira yao, wama fiha, na yaliyomo katika akhira, min naimin daim, kutokana na neema za kudumu. Wayasrifuna nnasa, na wanawageuza watu, an tariqi llahi, kutokuifuata njia ya Allah. Wayatulubuna litariqihi, na wanaitafutia njia yake Allah, yani dini yake, tashwihi, wanaitafutia tashwihi, kuichafua ile njia ionekane mbaya, wazaighi, na kuipotosha, anil haqi, kutokana na haki, walmail, na kuwamilisha watu, anil istiqama, waachane na istiqama, watu wasiwe na msimamo, hata ili lengo lao la yaslukuha ahadu, asifuate yoyote, ndio wanavyotaka wao. Wa ulaika almuttasifuna bitilka sifati, na hao waliojipamba kwa sifa hizo zilizotajwa, fi dhalalin baidin, wapo katika upotovu ulio mbali, anil haqi wassawabi, kutokana na haki na usawa. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, yu'thiruna alhayata dunya, wameathirika zaidi na maisha ya dunia, wama fiha, na yaliyomo katika dunia, min naimin zail, kutokana na neema za duniani ambazo zail ni zenye kuondoka. Kwa hiyo wamependelea hizo ala al-akhira, kuliko neema za akhira. Wama fiha, na yaliyomo katika akhira, min naimin daimi, miongoni mwa neema ambazo za kudumu akhira. Wayusrifuna nnasa, na wanawageuza watu, an tariqillah, wasiifuate njia ya Allah. Wayatulubuna litariqihi, na wanaitafutia njia ya Allah, ni dini yake, tashwihi, wanaitafutia tashwihi, kuichafua ionekanwe mbaya, wazaighi, na kupotosha, anil haqi, kutokana na haki, walmaili, na kuwamilisha watu, yani kubezi watu, anil istiqama, wakaachana na ile istiqama, umsimamo mzuri wa dini, hata ili la yaslukuha ahadu, asifuate hata mtu mmoja njia hii, ndio wanavyotaka wao.
Wa ulaika almutasifuna, na hao waliosifika au waliojipamba bitilka sifati, kwa sifa hizo, fi dhalalin ba'idin, wapo katika upotovu uliokuwa mbali kabisa, anil haqi wassawabi, wako mbali na haki na usawa. Wama arsalna min rasuli, hatujawahi kupeleka mtume yoyote, ila isipokuwa kila mtume tuliyomtuma tumemtuma bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake. Kwa nini iwe hivyo? Liyubayina lahum, ili awabainishie wao. Sasa fayudhillu Allahu, akawaachia kupotoka Allah man yashau, anaowataka mwenyewe, wayahdi, na akawapa taufiki ya kuwaongoa man yasha, anaowataka. Wa huwa alazizu, na Allah ana nguvu, lakini alhakim, ana hikima. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min rasuli, mtume yoyote, illa isipokuwa bilisani qaumihi, kila mtume tulimpeleka kwa lugha ya watu wake. Haijawahi kwamba mtume pengine ni mzungu halafu akapelekwa kwa lugha ya Kiswahili. Ikiwa watu wake ni Waarabu, basi mtume ataletwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kila mtume kapelekwa bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake. Lengo la kupelekwa hivyo nini? Liyubayina lahum, ili apate kuwabainishia kile alichoteremshiwa wakifahamu, kwa sababu kama watateremshiwa si kwa lugha yao hawatafahamu eti. Kwa hiyo liyubayina lahum, ili awabainishie wao. Fayudhillu Allahu, hapo huwaacha wa kupotoka Allah man yashau, wanaowataka, wayahdi man yasha, na huwaongoa awatakao. Wa huwa alazizu, na yeye Allah ni mwenye nguvu, lakini alhakimu ni mwenye hekima. Wama ba'athna min rasulin, hatujawahi kupeleka mtume yoyote, illa isipokuwa ba'athnahu, tunampeleka mutahadithan, hali ya kuwa anazungumza bilughati qaumihi, anazungumza kwa lugha ya watu wake. Kwa nini? Liyashula alaihim, ili kuwarahisishia wao fahma ma jaa bihi, kuyafahamu yale aliyokuja nayo, min indillah, kutoka kwa Allah. Walam tab'athuhu, na wala mtume huyo hajapelekwa, walam nab'athuhu, wala hatujampeleka mtume huyo liijbarihim, kuwalazimisha watu ala limani, kuamini billahi, kumwamini Allah, hatujapeleka hivyo. Basi fallahu yudhillu man yasha, Allah huwaachia kupotoka anaowataka, biadlihi, kwa uadilifu wake, wa yuwafiqu man yasha, na anamuwafikisha amtakaye lilhidaya, katika uongofu, bifadhilihi, kwa fadhila zake. Wa huwa alazizu, na yeye ni mwenye nguvu, alladhi la yughalibu ahadun, ambaye hashindwi na yoyote. Alhakimu, ni mwenye hikima, fi khalqihi, kwa viumbe wake, wa tadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo. Wama ba'athna min rasulin, hatujawahi kupeleka mtume illa isipokuwa ba'athnahu, tukimpeleka twampeleka mutahadithan, hali ya kuzungumza, bilughati qaumihi, kwa lugha ya watu wake, liyashula alaihim, ili kuwarahisishia wao, fahma ma jaa bihi, kuyafahamu yale aliyokuja nayo, min indillahi, kutoka kwa Allah. Walam nab'athuhu, na hatujampeleka mtume liijbarihim, kuwatoza nguvu, kuwalazimisha watu, ala limani billahi, kwamba lazima wamwamini Allah. Hapana. Fallahu yudhillu man yasha, Allah humwachia kupotoka amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake, wayuwafiqu man yasha, wayuwaffiqu man yasha, na anawawafikisha awatakao, lihidayati fadlihi, bifadlihi, katika uongofu tena kwa fadhila zake. Wa huwa alazizu, na yeye ni mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yote, alhakimu, mwenye hikima, fi khalqihi, kwa viumbe wake au katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Walaqad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, biayatina, tulimpeleka na miujiza yetu, Tukamwambia an akhrij qaumaka, watoe watu wako, minadhulumati, katika viza, ila nuri, wapeleke katika mwanga. Wadhakirhum biayamillah, tena wakumbushe sana biayamillahi, ya zile neema za Allah. Ayami huna masiku, kwa maana ya zile neema alizowaneemesha katika yale masiku walineemeshwa. Kwa hiyo wadhakirhum, wakumbushe wao, biayamillahi, masiku ya Allah ambayo aliwaneemesha, zile neema zake alizowaneemesha wakumbushe, kwa sababu inna fi dhalika la ayati, hakika katika hayo kuna dalili tosha, likulli sabarin, lakini kwa kila mwenye uvumilivu, shakurin, ambaye ana shukurani. Asiye na shukurani hawezi hata ukimkumbusha neema basi atakwambia hakuna lolote. Walakad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, biayatina, na miujiza yetu, an akhrij qaumaka, tukamtaka Musa watoe watu wako, minadhulumati, kutoka kwenye viza mbalimbali, ila nuri, kuwapeleka katika mwangaza au nuru. Wadhakirhum, wakumbushe wao, biayami llahi, neema za Allah alizowaneemesha. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, kuna dalili tosha, lakini likulli sabarin shakuri, kwa kila mwenye uvumilivu tena ambaye shakuri, mwenye shukurani. Walakad ba'athna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, wa ayyadnahu, na tukamsapoti kwa kumpa nguvu, bil ayati, kwa miujiza, adalla, yenye kufahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, wa annahu mursalun, na kwamba yeye ni mtume aliyetumwa, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Wa amarnahu, na tukamuamrisha Musa, an yukhrija qaumahu, awatoe watu wake, minal kufri wal jahli, kutoka kwenye kufuru na ujinga, ila al-imani wal ilmi, awapeleke katika imani na ujuzi. Wa amarnahu, na tukamuamrisha, an yadhakirahum, awakumbushe wao, biayami llahi, kwa masiku ya Allah au kwa neema za Allah, allati, ambazo an'ama alaihim, ambazo aliwaneemesha juu yao, fiha, katika masiku hayo. Inna fi tilka alayami, hakika katika hizo neema, kwenye hayo masiku, dalalatin jalia, yani ni dalili zilikuwa wazi kabisa zinazoonyeshea ala tauhidillahi, juu ya upwekekaji wa Allah, wa adhimi qudratihi, na utukufu wa nguvu zake na uweza wake, wa in'amihi ala almu'minina, na jinsi ya anavyoneemesha kuwaneemesha waumini. Wa hadha, na jambo hili, ma yamtafiu bihi sabiruna, jambo ambalo watanufaika nalo tu wale tu wenye kuvumilivu, ala taati llahi, wenye kuvumilia katika taa ya Allah, almudawamuna, wale ambao wanadumu, ala shukuri ni'amihi, katika kushukuru ihsani zake, wa alaihi, na neema zake. Walakad ba'athna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, wa ayyadnahu, tukampa nguvu, bil ayati, kwa kumpa miujiza, dala, yanayofahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, kwamba kweli ni mtume, miujiza inayoonyesha ukweli wake, wa annahu mursalu min rabbihi, na kwamba yeye katumwa kutoka kwa Mola wake. Wa amarnahu, na tukamwamrisha, an yukhrija qaumahu, awatoe watu wake, minal kufri, kutoka katika ukafiri, waljahali, na kutoka katika ujinga, ila imani, awapeleke katika imani, walilmi, na elimu. Wa amarnahu, na tukamwamrisha, an yudhakirahum, awakumbushe wao, biayamillah, awakumbushe zile neema za Allah, allati, ambazo an'ama alaihim fiha, ambazo aliwaneemesha juu yao katika neema hizo au katika masiku hayo. Inna fi tilka alayami, hakika katika hizo neema, Dalalati, kuna dalili tena jalia zilizokuwa wazi, ala tauhidillahi, zinazoonyesha upweke wa Allah, wa adhimi qudratihi, na utukufu wa kudra zake na uweza wake, wa in'amihi, na neema zake, ala almu'minina, kwa waumini. Wa hadha, na mambo kama haya, ma ni mambo ambayo yantafiu bihi, watanufaika kwa neema kama hizo wale sabiruna, wenye uvumilivu, yani wenye kusubiri, ala taati llahi, katika kumtii Allah, almudawamuna ala shukri ni'mahi, waliokuwa wanadumu katika kushukuru neamihi, ihsani yake, wa alaihi, na neema zake. Tupo min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, anna almaqsada min inzali alqurani, hakika malengo ya kuteremshwa Qurani, malengo yake huwa alhidayah, ni kuwaongoa watu, biikhraji nasi, kwa kuwatoa watu, min dhulumati albatili, kutoka kwenye viza vya batili, ila nuri alhaqi, kuwapeleka katika nuru ya haki. Hiyo ndiyo makusudio ya Qur'ani. Anna almaqsada, hakika makusudio na malengo, min inzali alqur'ani, ya kuteremshwa Qur'ani, huwa alhidayatu, ni hidaya, yani kuwaongoa watu, kuwaongoza watu, biikhraji nasi, kwa kuwatoa watu, min dhulumati albatili, kuwatoa katika viza vya batili, ila nuri alhaqi, kwenda katika nuru ya haki. Pili, irsalu rusuli, kule kupeleka mitume, yakunu bilisani aqwamihim, kunakuwa kwa lugha za watu wao, wa lughatihim, na kwa lugha zao. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kwa kufanya hivyo, ablaghu fil fahmi, kutapelekea kutafikia mbali zaidi katika kufahamu, anhum, kufahamu wao. Fayakunu ad'a, kwa hiyo kwa kuwa wamefahamu watakuwa wao ad'a, jambo hili litawapelekea lilkubuli, kukubali, walimtithali, na kufuata. Irsalu rusuli, kupelekwa kwa mitume, yakunu bilisani qaumihi, kunakuwa kwa lugha ya watu wao, wa lughatihim, na kwa lugha zao. Liannahu, kwa sababu jambo hilo, ablagha, linafikia mbali sana, fil fahmi anhum, katika ufahamu unaotokana na wao, watafahamu sana kwa sababu ni kwa lugha yao. Sasa wakisha fayakunu ad'a, itakuwa jambo hilo ad'a, litawapelekea zaidi lilkubuli, kukubali, walimtithali, na kufuata madhali wamefahamu. Lakini tatu, wadhifatu rusul, kazi ya mitume. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza, fi irshadi nasi, katika kuwaongoza watu, wa qiyadihim, wa qiyadatihim. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza au zinafupishika, fi irshadi nasi, katika kuwaelekeza watu, wa qiyadatihim, na kuwaongoza, lilkhuruji, kwa ajili ya kuwatoa, minadhulumati, katika visa, ila nuri, kuwapeleka katika nuru. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza au zinafupishika, fi irshadi nasi, katika kuwaelekeza watu. Kazi yao mitume ni kuwaelekeza watu, wa qiyadatihim, na kuwaongoza, lilkhuruji min dhulumati ila nuri, kwa ajili ya kuwatoa katika visa kuwapeleka katika mwanga. Wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Musa, liqaumihi, kuambia watu wake, dhkuru ni'mat Allah, sikaambiwa wadhakiruhum, wakumbushe. Basi Musa alisema kuambia watu wake, dhkuru ni'mat Allah, nimeamua kukumbusheni, kwa hiyo kumbukeni neema za Allah, alaikum, alizokuneemesheni juu yenu, idh, pale, anjakum, katika neema hizo, alipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, walikuwa wanakuonjesheni sual adhabi, adhabu mbaya sana. Wayudhabihuna, miongoni mwa hizo adhabu wakiwachinjia abanaakum, watoto wenu wa kiume.
Wayastahayuna nisaakum, wakiwaacha wanawake zenu kwa ajili ya kuwadhalilisha. Basi wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa nyinyi na watu hao, balaun, ni neema hiyo, min rabbikum, inayotoka kwa Mola, tena adhim, neema kubwa sana, kwamba ufikie pahala watu wamekutawaleni kiasi ambacho wanafika mpaka kukuchinjieni wenenu wa kiume na kuwaacha hai wanawake kwa lengo la kuwadhalilisha, halafu mkaja mkafika mkaokolewa na balaa hii. Ni neema kule kuokolewa, balaa min rabbikum adhim, ni neema itokayo kwa Mola wenu, tena neema kubwa sana. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, dhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema za Allah, alaikum, alizoneemesha kwenu, idh anjakum, pale alipokuokoweni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, yasumunakum, wakikuonjesheni sua aladhabi, adhabu mbaya sana, wayudhabihuna abanaakum, na wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo kwenu, balau, ni neema, min rabbikum adhim, itokayo kwa Mola wenu tena iliyokuwa kubwa sana, au rabbikum adhim, Mola wenu mtukufu.